Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya saba imejitayarisha zaidi katika kuendesha uchumi wa bahari, ikiwa ni utekelezaji wa mpango wetu mkuu wa maendeleo ambao utakaoanza zaidi mwaka 2020 hadi mwaka 2050, unaofungamana na ajenda na mikakati ya kimataifa niliyoitaja. Katika mkutano huo wa Australia, uchumi wa bahari ulitambulika kwamba ni kipaumbele cha juu sana katika kutengeneza ajira, kuweka usalama wa chakula na lishe bora, kupunguza umaskini na kuhakikisha maendeleo endelevu ya kibiashara na taratibu za kiuchumi katika ukanda wa bahari ya Hindi. Kwa mnasaba huo, uchumi wa bahari unaonekana kuwa ni uwezo wa kuibua miradi mbalimbali inayohusu uimarishaji wa rasilimali za bahari, ufanyaji wa tafiti mbalimbali za maendeleo, uvuvi wa bahari kuu, matumizi ya teknolojia endelevu ambayo inahusisha viumbe kadhaa baharini na shughuli nyingine kadhaa wa kadhaa.